Bwana, mambo vipi? Leo ni Alhamis nyingine tena nikiwa na stori za kila kona ya dunia kutoka hapa nchini Kenya. Endelea kutufollow Instagram, Twitter na Facebook Jimbo TV 254, bila kusahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Jimbo TV, stay updated. Nikianza na story kutoka hapa nchini Kenya, jijini Nairobi, msanii wa music anayejulikana kwa jina la Otile Brown aliyekuwa anatoka na mwanadada mrembo ambaye naye kwa sasa ni mwanamusic anayejulikana kwa jina la Vera Sidika, baada ya kuachwa na mrembo huyo, ameamua kujiingiza rasmi tena katika mahusiano na mwanadada kutoka nchini Tanzania anayejulikana kwa jina la Kim Nana, ambaye inasemekana eti baada ya kubwagwa na bwana Diamond akaamua kupanda ndege hadi jijini Nairobi kwa bonge la bwana Otile Brown. Naye Otile Brown ameposti katika Insta story yake picha ya Kim Nana na kuandika caption kama ifuatavyo: "She sits cute, that's my type of cute, real", ambayo inamhusu dada yetu Vera Sidika. Lakini aliendelea kudondosha tena dongo jingine likisema, "Wengine wanafeki kukaa hadi kicheko. What women don't understand is that men like real women, be yourself." Hata hivyo, dada Vera Sidika hakujibu lolote. Baada ya masiku kadhaa toka msanii Harmonize kugoma kuperform kutoka pande za Eldoret, amewasili tena jijini Mombasa pande za Diani. Lakini hii sijui ilikosewa wapi, sijui ni mapromota walishindwa kuitangaza show au ni mashabiki wa Kenya walishamchukia Harmonize baada ya kukataa kuperform kule Eldoret kwa kutomaliziwa balance yake. Maana hii haijawahi kutokea katika show zake, kwani show haikuwa na watu hata ikapelekea kutoposti chochote katika ukurasa wake wa Instagram kama tulivyozoea baada ya show kutoa shukran kwa mashabiki na mapromota pia. Naye msanii Alikiba kutoka nchini Tanzania, baada ya kushiriki mechi yake ya kwanza katika timu ya Coastal Union jijini Tanga katika msimu wa Ligi Kuu Bara, aliacha ujumbe katika peji ya Instagram yake ukisema, "Breaking news, exclusive news. Kuelekea kwenye show yangu kubwa ya mwaka, funga mwaka na King Kiba tarehe 29 Disemba pale Next Door Arena. Nitaachia hits zangu mbili kabla mwaka haujaisha, pamoja na kuzindua rasmi kinywaji changu cha Mo Fire. Sema kwa mabadiliko ya tarehe ya show yangu na mama Yvonne Chakachaka pamoja na King of Best Melodies at Bella Christian kutoka December to February 2019, the month of love. Lakini sasa siku hiyo ya tarehe 22 Disemba 2018 si ndiyo Fiesta final? So I will be performing katika final ya msimu wa comeback ya Fiesta na wanangu kutoka Kings Music Records na kumaliza mwaka. Basi tukutane Mombasa on New Year ever tarehe 31 Disemba. Cheers to the new year Mombasa. Naye mwanadada Wema Sepetu baada ya kuwa kimya kwa muda mrefu kutokana na ishu yake ya kuposti picha za faraha na aliyekuwa akidai ni mume wake mtarajiwa, lakini sasa ameweza kushika headline kadhaa kwa kuibuka na habari ambayo ilitrend miezi ya nyuma kuwa anataka kufungua duka la nguo za watoto, lakini duka hilo limefunguliwa rasmi tarehe 12 Disemba, msimu wa Christmas, na mashabiki zake kuanza kumsifu tena na kumtaka asirudie tena aliyoyafanya huko nyuma. Natamatisha Jimbo Stories kutoka pande za India. Aishwarya Rai mwenye miaka 44 anasema kwa muda mrefu alikuwa mbali na mitandao ya kijamii, ila ameamua kujiunga Instagram hivi karibuni kwa sababu tayari social media zimeanza kuchukuliwa serious kibiashara, na pia tayari mitandao ya kijamii inatumika kupima nguvu za ushawishi wa wasanii. Tayari ana followers zaidi ya milioni 5,900,000 Instagram tangu ajiunge miezi 5 iliyopita. Amesema bado hayupo Twitter wala Facebook, ila atajiunga hivi karibuni. Pia amesema mashabiki wake wanaomtakia mema ni moja ya sababu ya kuingia social media, ingawa anajaribu kuzuia maisha yake binafsi yasiwe mitandaoni.